Kuna mtu huku ana trending sana na kushikanisha Wakenya.
Nimemjua.
Nina
Geoffrey.
Swali yangu ni alipatanaje na hiyo content yani? Kwa hivyo pia ana consume hiyo content. Tuko wengi huku nje. Unajua?
Ni sina lawyer. Na si ya mkopo. Umenini hapa sana.
Si ya mkopo, si ndio? Which means pesa iko, pesa iko.
Siku hizi ni fake it till you make it. Nimeona hadi kuna iPhone nini. Yeah, lipa mdogo mdogo.
Na kuna
What's up, what's up, my party people? Mnagangwa Rich in the house. Today it's a new episode na tumefika. And as you always know, sikwangi peke yangu. I have my beautiful wife wa set. Yeah. Yeah, please introduce yourself, my dear.
Hi guys, it's Lois Jones. Welcome back to the Real Unfiltered Podcast.
Thank you, thank you. And today we have huyu ni regular, sometimes hayuko ama ako. Tuambie kitu mama.
Oh, sasaini namtambua kama Fatma Suleiman, tuko site.
Fiti fiti. Now and the farthest end hapo, eh? Tuko na, tutasemaje, ni a new face. Si wengi wameiona sana sana. Tupige intro mtu wangu.
Ni aje wase wangu, mi naitwa Ray Anji. Yeah.
Rilanji.
Ray Anji ama Rilanji.
Oh.
Yeah.
Oh, unajua nasikia mtu ananiuliza ati sijapiga introduction ya shati. Ah. You know, ati mnashangaa kwa nini leo tumevaa flowers, because we want you to blossom like flowers. Anyway guys, leo tuko na Moshene. Moshene. Okay. So we tunaangalia zile vitu zimekuwa ziki happen the hii month, you know? Hizo vitu zimekuwa zikifanyika hivi. So and mtu anasemanga aje ni with much condolence, ile heart iko chini. Mtu anasemanga aje ukipeana bad news?
Deepest. My deepest condolences.
Oh.
Exactly. It's about KK. Yeah, and you know, that's a very very, ni jamaa nini sana, very young and content yake ilikuwanga ina make sense. So I don't know utasemaje kuhusu stuff ya KK.
Well, me I was shocked. Very much shocked. One day I watch video yake, alafu the next day nasikia yuko. It's very sad. And so yeah, ni kitu tu ya kuhuzunisha. Yeah.
Nahuzunisha.
Yeah, very.
Anji, tatuambiaje kuhusu KK?
Yeah. Okay, mi naweza sema tu ye like rest in peace. Juu mi hadi nikiona video yake niliona the previous day, the following day naiona kwa msee amepost kwa status.
Man.
So mi like sikuamini, ikabidi nimeingia sasa kwa internet kuangalia what's happening.
Yeah.
So may his soul rest in peace.
Unajua hapa wewe mtoto wa Dubai. Unajua huyo mtu? Unajua KK?
Mi hata sikuwa ni like sikuwa nimeona hizo, sikuwa nimesikia stories zake, but saa vile nilienda TikTok hivi kuona, nikapata story ina trend. Sasa hapo ndo nikajulia.
TikTok, watu wa TikTok yo.
Yeah.
Anyway guys, yeah, so mimi I just have ile kitu inanishangaza ni mimi niliona imeannouncewa na akina Omtata and I was like any relationship there, because Omtata anakujaje kupeana information ya nani?
Yeah.
Ama nyinyi hamkuona kitu kaa hiyo ex?
Okay, I think maybe reason ilikuwa vile alikuwanga maandamano.
Tuliona.
Oh, maybe.
Yeah, kitu kaa hiyo.
Alafu sasa si tuseme tuliona Yeye Mumbali nanga ametoa pahali pake, niliona amechangia.
Yeah.
I don't want to be against it. I literally don't have anything against it, kutoa pesa and stuff. But I think, I don't know, mi sina la kusema. May KK tu, may he rest in peace.
Yeah.
In creatives tume lose somebody mwenye he was going far. Yeah, and yo, hatuna ya kusema. Lakini mimi tu hapo government inafanya nini ndo nashangaa government. Tutakuwa mtu akikufa tunapewa pake basi si you know.
Unataka kufa?
Si mkura pewe pake kama mtu anapewa pake rada. Kani kimanyuri ya kesho mna
Labda nataka kufa mapema.
Sio kila mtu.
Unataka kutuasha?
It's not everybody, if you have noticed.
Unataka kutuasha mapema?
Si everybody.
Ina depend na kifo yako.
Ina depend by that.
Sasa mimi siwezi pewa.
Oh, mtu alikuwa na imitate his former deputy president.
Gachagua.
So lazima angefanya kitu ndo aoneshane he's together with the family, unaona? Yeah.
Nimeona.
Sasa ukikufa na hakujui. Pake una hata kujua.
Atanijua tu. So the other thing na hii sasa sijui tuseme ni PG. Parental guidance. Kuna mtu huku anatrendingi sana na kushikanisha Wakenya.
Nimemjua.
Nyinyi mnafuatilianga hizo stories za kutrend vibaya.
Eh.
Hapana, unajua kuna vitu tu umekaa tu mahali unasikia pop. So and so alishikanisha Wakenya. None other than Alicia Kanini.
Ameshikanisha sana.
Swali yangu ni moja, because ndio na huyu jamaa anakuanga sijui CBD, sijui ni Mokere ama ni nani.
Mosiria.
Mosiri Geoffrey.
Musira. Swali yangu ni alipatanaje na hiyo content yani? Kwa hivyo pia ana consume hiyo content. Tuko wengi huku nje.
Uko peke yako yo.
Ah, kitu kama imekuja unaona.
Exactly.
Ah, unaingia tu hivi na unapatana na hizo ma
Hey.
Hapana, unajua sasa mimi kikuja nita sweep. Unajua FYP yako hizo algorithm zinakuletanga kitu yenye unafikiria ama kitu uko interested nayo.
Yeah. Kitu umekuwa ukinini sana.
Kama babu yangu si ni farm, akiingia maybe TikTok, sitaleta hizo mambo za nini
Italete
Za
sijui kulima kahawa.
mbolea nini.
ukulima, yeah.
Sasa wewe yeye akiletwa hizo content, unataka kusema alikuwa anafanya nini?
Azi hatuingilii mtu.
sasa maybe alipatana tu nayo ikabidi ameenda deeper to the story.
Hakuna.
Imagine hatuingilii mse.
Ama okay, maybe alitumiwa link. Alitumiwa link akaambiwa, ona watoto huku venye wanafanya tabia mbaya.
But ako tu sawa. Kama aliona
Kutu sawa.
Nimesikia ameoffer something for her to stop doing such kind of content because she is
Hapana, asiwache. Mbona aache? Why wewe unaweza sema aache?
Na juzi juzi tuliona amebuy iPhone 16. Mtu akasema ni do zake si za Chali ya kazi yenye anafanya.
Exactly. Hawezi fanya content iko na
Zi,
Sasa
pesa.
acha pesa zi.
mtu kama akijionyesha kama hivyo inamaanisha amebaiwa hiyo simu maybe na mtu wake, kwani yeye mwenyewe hawezi kuwa na pesa akajibuyia?
Ndio yeye ndiye alijibuyia na hiyo content.
Hiyo ni hustle yake.
Hiyo ni kazi yake imembaia.
Views.
Eh. Sasa viewers ndo wanasema alibaiwa.
Sasa
Alibuy na do
Alibai.
watu
zake.
Hakuna mtu alisema alibaiwa.
wanasema wewe unang'ang'ana, unampinga na una iPhone 16 na yeye
Anaenda kubuy na si ya mkopo.
Alinunua na pesa yake. Na si ya mkopo. Umenini hapa sana.
Si ya mkopo, si ndio? Which means
Siku hizi ni fake it till you make it. Nimeona hadi
Yeah.
pesa iko, pesa iko.
kuna iPhone nini. Yeah, lipa mdogo mdogo.
Na kuna kitu alisema, is either you are a fan in denial ama wewe ni fan wake.
Everybody is a fan. Hata wenye sijui waitangwa haters.
Hata Mosiria mwenye anamuofa kazi ni fan.
Exactly.
Ukweli.
Si ndo maana akamwatch.
Exactly. Pesa iko huku nje hata mimi.
Lakini unajua shida ni anaweza andikwa na hiyo kazi ya Mosiria na afutwe.
But
Hii yake haiwezi futwa.
Eh.
yeah.
Yeah.
Unless ajirab.
The verge of self-employment. Sio ni self-employment?
Yeah.
Unless ajirab mwenyewe.
Yeah. Unaona? Sasa unless yeye decide kufanya nini? Unless I decide aseme kutoka leo. So I saw somewhere somebody saying ati nadhani ati nobody have a parent, a father figure anaweza fanya kazi kaa hiyo. Mimi nasema mimi siafanye. Nani aliletwa huku nje ateseke?
Hakuna msee aliletwa.
Nobody.
Exactly.
Mwanzo hakuna mtu anataka kuteseka.
Exactly.
Yeah, ukweli.
Because ulikuja kusema sijui Alicia alifanya, which means pia ulikuwa umekaa pali na pods zako,
Ukaiwatch.
Uka watch.
eh?
Yeah, true.
Unajua kuna kwanza kuna pali anafanya alafu anaanguka. Anyway. Niliona mali ikipita.
Uliona? Iko tu sawa.
Siwezi kosa kuona
Mi niliona.
Azi iko tu sawa.
tuna support creative wenzetu.
Hey.
Mimi sijaona lakini
Lakini kumaanisha
nasikia na nyinyi.
Sasa una comment kitu hujaona.
uliona
Ni kitu sijaona lakini naona nini comments.
Uliona.
Sasa
But uliona.
Comments sijaona.
unaenda aje kwa comment?
kwa comment kama hujaona hiyo.
Hukuwekewa link.
Sinaona.
Ile utaona alafu ndo utaenda kwa comment section uone wasee wanasema aje.
Niko link nimetumiwa na watu watatu lakini azi.
Ukafungua.
Mbona wakutumie kama wanajua njia zako zimenyooka?
Zilitumwa kwa group, ilitumwa kwa group nani? Sikutumiwa personally.
Umesema ulitumia, unajua group is
Ulisema umetumiwa.
Zilitumwa kwa group, sawa, zilitumwa kwa group, sio mimi nilitumiwa.
different.
Na comments ukasomea wapi?
Comments. Si hata TikToks watu wanaongea like the trending things,
Alitap?
Kubali tu uliwatch.
Instagram.
Hakuna mtu
Mi lakini
See.
anakusulubisha.
mi kusema ukweli sikuona, nilifanya tu kuona hizo trending zenye zina trend, but sikuona the
Yeah.
But take your time, go
video.
This, acha nikwambie kitu moja Angie.
watch.
Hii set imejaa hypocrites.
Najua ni muna refer to.
Fans in denial, vile alikuwa anasema. Huyu boys alisema ati watu wa 35 years old kama bado unapanda mat. Sijui kama uliona hiyo story.
Alini nini? Alinibo kusema ukweli.
Alikubwa kwa nini?
Because how can you say ati mtu, how comes mtu wa 35 years unaenda kupanga line kwa Super Metro?
Mi hadi alinibo.
Hata mimi by the way namsupport.
But someone said, na unamsupport. Someone said,
Na akili yako kubwa na utambi yako kubwa unaenda kufanya nini?
Uko nayo?
Sijafika 35. Wamesema nini ni 35? Sijafika 35 bado.
Sasa kwani kwa 35 ni
but kuna mtu alisema na nikasikia hii message amefikisha. Yeye mwenye ako na pesa, ujue kuna watu wako na wana go through divorce.
Kuna watu wako single parenting, kuna watu wana educate their siblings, kuna watu wana take care of their sick parents. So gari ni luxury kwao, si ati hawezi taka kukuwa nayo.
Acha nikwambie, nao kwako ni wewe. There is a time inafikanga, time is not a, like a car or a vehicle is not a luxury. It's a necessity.
Yeah.
Sawa.
Na sijakata.
Mimi by the way, pia mimi it make sense. Ukifika hiyo miaka mazee, it's a necessity. Walai. Let me give you a very example.
Sijakata.
Mi hadi mimi nakushangaa.
No. No, let me give you a for example. Let's say mimi niko na duration ya ku ile time nimepanga maybe I wanna settle. Sawa. Hiyo time ikam, sina ndai. Sawa. Mimi unajua sitapatia mama ball.
Mpaka ununue gari.
Yeah.
Ndio ununue gari kwanza?
Because siwezi peleka demu wangu clinic na nini na magari.
Okay.
Hizi za nini mimi siwezi.
So ngoja, niko na swali. Do you prioritize a car or a house?
Nini?
First, first.
First. Wow, that's very interesting. What do I prioritize? Mimi wacha kwanza gari kuja first.
Unaweza kuwa na gari lakini hauna nyumba, utalala wapi?
Kwa gari.
Hata shida sio hiyo.
Si kwa gari.
Utakuwa una park wapi?
I can drive.
Utakuwa una park wapi? You know, sijakataa.
Naweza drive na huku kwa majani za Tigondi nalalisha tu kiti na lala.
Sijakataa tu unaweza lala kwa gari.
Ehe.
But you have a very expensive car. Tuseme like 18 million kupanda, si ndo? Amen, sema amen.
Hapana, juu ita make sense. Huwezi enda kukimbililia gari.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Aha.
You have said a car. Me, I'm giving an example. See, I'm giving an example.
Yeah.
You have a car, si ndo? But you don't, unaishi place not very secure. Utakuwa una park gari wapi? Utakuwa unalala na wasiwasi.
Unajua hata kuna parking.
Atakuwa
Sasa mbona
Sijakataa, but
analala anatoka nje.
upark tao alafu uende na mat mtaa?
yeah.
Sasa wanataka kusema watu wote wako na gari huku nje, wako na nyumba za kuweka hizo parking.
Hatujakataa, they don't have.
Kuna pali nafikanga, unajua kama ile mtaa naishi for example.
Not everybody has.
For example, kama like hiyo mtaa ni, watu wa kipato kidogo. Which means unaendanga uki-upgrade in life. Leo maybe ulikuwa unaishi place ghetto, unaenda hapa ghetto, unaenda ukitoka, unaenda ukitoka, at the end of the day unajipata uko, because kuna mse, let's say kuna wase wanaishi Kiambu Road, sawa? Na wako na mandai zao na nitangwaje, manyumba zao. Kuna the same same people wanaishi Kiambu Road na ni mastude. Is it making sense? Area ni moja, lakini si ukienda na Kiambu Road kuna Runda. Ukienda huko mbele, si wache nisitaje. Because ukienda huko mbele si kuna tu vitu tu utapata huko ndani. Wewe by the way jamaa, endelea hivyo. Hata wewe kama chali yako anataka, he is not making sense. Hakujali. Imagine wewe na nini umetembea na nini 35.
Hakujali na kuna meme nimesoma. Kuna meme nimesoma na imenijenga sana. Ulipata boy mwenye ako na gari. Alikupea.
Kukupea gari?
Alikupea hiyo gari. Au nani ni nini?
Hapana, si ni yake.
Na ni nini mnashinda mkinini?
Na sasa mbona mnapinga huyo jamaa?
Bas.
Anaweza kuwa nayo lakini bado anatembea.
In short, work for your own money. Bas.
Huyo jamaa bedhi alifanya kitu mzuri sana.
Vile aliput out, hakuiput out vizuri.
Okay, in a good way.
Yeah.
Why is it? Mbona inawasumbua?
Inatusumbua because
Uliona?
Huh?
Uliona?
Mimi nimesikia ndio maana na react hivi because I'm so excited. Every ningepatana nayo,
tunaona because you did not see the bitter
Yeah.
ningemsupport.
reaction of people.
Even Terence Creative ali reply.
Ningemsupport. Aje.
Alimwambia aje, alimwambia like gari si like hata yeye kwa hiyo age yake yeye hupanda mat na ako na gari.
Yeah.
It doesn't mean like ukiwa na gari utumie tu kila place.
Sasa ndio hiyo. Watu wako na priorities different. Kwake maybe aliprioritize gari.
But ujue hata mtu akifikisha hiyo age si ati hataki kuwa na gari.
The way ali
Mtu si hati hataki.
Kwa sure.
Yeah. Ukifikisha that si kila mtu I guess hata unataka kupata gari. Yeah.
Anyway, that is a dream of everybody.
Kila mtu dream yake ni kukuwa na
Na
Lakini sasa
gari.
gari.
difference inakuanga kuna mtu amezaliwa na silver spoon na sisi tunakula na steel spoon. Kama ugeta chana tu nayo.
Pass.
Tupatie moja. What's wewe ni ukiingia hizi mitandao ni nini umepata ikifanya nini? Kuna the new baby in town.
Mood.
Yeah. Gari ya
Tuko in the mood.
Nafuatilianga hizo mastori sana.
gari ya kijana wa rais.
Nimeona washapasua kioo.
Ni excitement. Ni excitement.
But the launch ilikuwa on
The launch.
Damn, KICC, it was
another level. Ilikuwa on another level.
Ulikuwa?
Sikukuwa lakini it was on another level.
marvelous. It was marvelous.
Like people showed up to support a lot.
Ni venye ilikuwanga free.
The mood.
Ni venye ilikuwanga free.
Yeah. The mood was exciting because they were launching another mood,
Acha nikwambie kitu moja kama kuna okay.
Mood, not
unaona? Yeah.
Yeah, well, they are in the mood.
the government.
Yeah.
Vitu ni nini bana. Yo, yani unasikia hapa ni wheel.
Because nilisoma mahali wakisema they were supporting the mood.
Hiyo mood yenye tuko sasa, hiyo mood ya Kenya.
Not the president's son. Unacheki?
Unajua obvious, lazima watu wa support. Nganya ni nganya.
Hakuna kitu inanishangazanga.
Lazima hata
Nganya ni nganya.
Nganya ni
kitu ina trend lazima aende ana
Juu ame create job.
Yeah.
support.
Hakuna kitu inanishangazanga hii Kenya kama everything huwa inaweiwa. Kuna the positive side na negative side.
Negative.
Lazima, because
Ah, obvious.
So
ukikosa kuwa nayo hakuna kitu ina make sense.
I came a comment inasema hiyo sasa hiyo gari si jamaa ameekelea gari mbili within a year. Alikuwanga na manifest na akaekelea sasa hii mood. Sasa hivyo ati ndio pesa inafanya nini? Pesa yenyu sasa nyinyi kama wana
Yeah, I saw that.
Yeah, ni ukweli.
Yes, uliona nyinyi pesa nyinyi kama watoa ushuru
Ati huyu kijana afanye kazi.
inafagiliwa huko. Hapo ndipo inaoshewa.
Inaitwa wash wash.
Yeah, sasa mimi
Hizo ni do zako.
Sijasema mimi, nimesema inaitwa wash wash. Wait, I don't have a lawyer. I don't have
Maybe the next nganya itakuwa hivyo, itaitwa hivyo.
Utashtukia
hebu niambie ni
wash wash. Maybe tumepeana jina. You never know.
wewe unajua ukikuta unajua sasa mimi IP
Idea.
Nimesema sina lawyer jamani, sina lawyer.
address yangu hakuna mtu anajua.
Sina lawyer.
We
Hauna lawyer aje na miaka
Sina
Ni ile
yako.
lawyer, nimesema jamani.
amempea idea ya nganya next.
umesema peke yake.
Oh, aite wash wash.
Eh.
Okay.
Mimi sijasema mtu aite. We, sijasema mtu aite. Nimesema inaweza kuwa jina.
Ah.
We.
Ni idea, si ndio?
Ni idea, brainstorming ideas.
Jamani. Hakuna brainstorm iko hapo.
Ni brainstorming ideas, eh.
Yaani unacheki gari hapa ni wheel, hapa ni
Hakuna deck.
mazee.
Entertainment throughout, guys.
We are going mazee Kenya, we are going on another level.
But nini?
Tunaweza tolewa third nini? Third countries. Zinakuanga third countries ama?
Za, unaongelea?
Hizi upcoming countries.
Sisi hatuko upcoming.
Sisi tuko.
Pride of Africa yo.
Sisi tuko,
Sisi ndo
Lakini tukiretiwa kama si akina nani, akina Majamani, ma US hao wako first, then kuna wenye wako
si unasikianga Kenya ndio capital city Africa.
of Africa, so like
sisi I guess basi sisi tukue continent peke yetu because we are doing marvelous things.
Si tunaweza jipata tuko Pluto ama Jupiter.
Kidogo kidogo tunatoa mood kidogo kidogo kanini kidogo kidogo, yani tuna every day, yani everything.
but hiyo nganya ni kali.
Kuna story ingine inakuja tu.
Very ai kwani mnafanya nini?
It's cooking.
Yeah, it's cooking. Sasa mimi sijui kama nitasema ni trending, but naweza taka kusikia nini yenyu kuhusu what is it called?
What?
IEBC.
IEBC.
Si nani hao ma commissioner walifanya nini?
Vetting.
Walikuwa sijui nominated and whatever. Wewe kama wewe personally, hii si msimamo ya real life yako personally kama Anji. Una trust your stuff?
I do not.
I trust ni sasa na
Z. IEBC ni ile ile.
I like it.
you like what?
No, IEBC ni ile ile.
Mi nasema tu IEBC ni ile ile.
Because the name haijabadilika.
The name ni ile ile, watu ni wale wale. Hata kama ni new faces, hata kama ni new faces.
Ah, ni different. Watu ni different.
Watachukua tu mtindo venye ilikuwa.
Yeah.
How are you sure utachukua hiyo mtindo? Unajua sasa
Because it's been a tradition.
Yeah.
sisi kama serikali tumekaa chini tumewavet. Tumewapitisha msasi.
Itabidi sasa msimame mvet
Unajua
Eh?
wengine mwache kuketi.
hawa wamewavet.
Aha. Nyinyi hamjawavet.
Sisi hatujawavet.
But they don't take opinions from us.
Yeah.
Yeah.
Because wangeanza
Do our opinion matters?
Wanakuja na opinions zao.
kusema aje, wachukua opinion za wananchi kwanza, ndio sasa
I guess
Si hata wakashikwa na bado hakuna kitu watafuatilia.
hakuna.
mi opinion zenyu hazimatter.
Yeah, kweli.
Sisi kama serikali, sisi we are the nini?
So even though imetushow, even though imetushow.
I don't think nyinyi ina matter aje.
But it should, it should.
No.
Okay, mi like mi niko tu.
Hata wakakuja wakasikiza hizo opinions.
Uko na kuru utachaguana.
Lazima.
Okay. So
It's my right.
Sina lakini nitachukua. Sina lakini lazima.
utachaguana.
Yeah.
I'm of age.
Finally mtoto wetu amefikisha 18 years.
18.
I'm of age, yeah, you know.
How do you feel?
I'm feeling so good, marvelous.
Life begins at 20. Bado wewe.
Niko na sitasema miaka yangu lakini
Life begins at 20. Una trust hii nini?
niko over 18.
IEBC.
Niangalia, ni Fatma.
Ni wewe naangalia kweli macho iko huko.
Oh.
Wewe vipi wewe?
Me, I don't. I just don't.
Acha tusikie Fatuma.
I don't trust. Every person anakuja na opinions zake.
Mimi nitasema I trust.
Ah, ah.
Okay, hiyo kitu imewekwa tu hapo juu iko kwa constitution.
No, no, no.
Sasa mnataka kusema government hakuna kitu ina make sense.
Wanaeka for the sake.
For the sake of constitution.
For the sake because it's in the constitution.
Because wacha nikuulize, sasa wamechagua IEBC, kuna senators wamekufa, MPs, governor, watachaguliwa lini? Tuko 2025,
Lazima unajua sasa lazima tukae chini.
2026, then next year the 2027 general election.
No, yeah. Yeah, true.
Tunajua tunafaa kufagia nyumba akina alikuwa aitwa nani? Huyu jamaa.
Nigga.
Ni Parango tu mwenye alikuwa nani? Yale alifanya nini?
Nani?
Ni Chebukati alikuwa nini?
Si alidedi.
Si ni yeye alikuwa nini sasa?
Chebu chebu.
Eh.
Sasa si unajua kuna ile uko kwa ameacha.
Au kusema alikuanga nini? Alikuanga nini?
Unaona hiyo akiannounce, hiyo ndio ilikuwa last election yake kuifanya. Vile alitoka si wangechagua hapo.
What do you mean tumekuwa bila IEBC for 2 years?
Hujajua?
Yeah, we have been like that.
2 years.
Actually it's 3.
Mnagangwa, follow your nation.
Almost
Tuko 25 2022.
Unajua mwanake
2022 up to now.
Kwa sasa ubaya yangu mimi, mama akinifungia simu nikiingia naacha kando.
Hey, okay.
Huko kazi tu ni moja moja hapa. Simu hata ukanipigia, mkinipigia simu mnipate niko offline ama sikutaka kwangu, rules and regulations za hiyo nyumba.
Hatukupigiangi hata.
una follow
Hatukupigiangi, wewe ndio unatupigia.
Nasema mama yangu, unajua ubaya.
Vile umeisema mama.
Mama.
mama, inamaanisha
Sasa unaona mama, mama.
Sikuna donation.
something different, si ndio?
Yeah.
Yes.
Hizi akili zenyu wangwana.
Sema mama na mama. Yeah.
Zinaenda deeper.
Ama useme mama na mother.
Yeah, mother, you can just tell us mother.
Sasa si mother na mama ni the same, ni venye tu ni
No.
No, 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 no.
languages. Eh? Unajua
Kuna different pronunciation.
Sasa unasema nani?
mimi nasema msasi, msasi.
Wakikupigia.
Nikienda kwake simu naachanga kando kwa gari.
Oh. Oh. Oh.
Haya, kuna hii ingine ya anaitangwaje this guy. Huyu anataka kusimama Urezo. Anaitangwaje?
Ni wengi.
Maraga. Si niliona alichangiwa do.
Na sinafuatilia.
Anataka kuchangiwa.
Siku niliona kama watu wamechanga sijui 500 somewhere.
Yeye alisema atatoa mita 2.
Sasa swali ni moja.
Alafu sasa hiyo ingine tumchangie.
Swali ni moja. Swali ni moja. Ni nani alimuita akaenda kwake akamwambia bosi kuja ukue Urezo?
Nobody.
Oh, and why the F mbona nimchangie?
Sijui ni juu ako jobless anatafuta kazi.
So sisi wasi wenye wako jobless watakuwa wanachangiwa ngwana. Basi sisi tufanye hivyo. Akiingia ni sawa tumchangie aingie.
Akianguka arudishe.
Hapana, hata asifanye hivi.
Akuwa anawarudishia.
Akiingia. Akiingia tu hivi akiweka, acha niseme, nikiweka hii Biblia chini, mimi nikiapa ya kwamba nikiweka hii Biblia chini, kila mtu kama ulinichangia na kuchangia.
Sasa ukisema
Sasa
Si niko na
kama
utajua ni wangapi walikuchangia.
M-Pesa. Eh? Si niko na M-Pesa message.
Utajua ni nani.
Unakuja State House na M-Pesa message.
Akichangia akishapata hivi hata hakutambui tena.
Ni tukae chini, hiyo State House hiyo line yote hivyo tunapanga. Tunaanza na county 01. Watu wote wa Mombasa walinichangia message. Aya, ndio hii.
Utajua ni nani, huyu ni nani, huyu ni
Eh?
Sasa kama huyo ako Nairobi, si ndio?
Si kuna message. Eh.
Ako Nairobi, jina yake ni ya?
Aha.
Hiyo jina yako.
Fatma.
Sasa atamtumia mara ngapi?
Sasa tunasema tunaenda hivyo, kama jina yako iko huko Uswahilini, wewe enda Uswahilini. Kama jina yako iko huko kwa mlima, enda huko mlimani. Kama wewe ni Mlembe.
Sasa hapo tutaanza kuwa hapo nini tribal.
Eh? Kama wewe ni Mlembe.
Tribalism.
Tutaanza kuwa tribal hapo.
Unajua sasa mkiguzia hiyo, I have something naweza sema. Hata wagedhe imekuwa ikitrend. Si Matiang'i alikuanga majuu last week kama last but one. Akaenda kupatana na Wakisii. I don't sound tribal nikisema hivi, si ndio? Riggy G pia alikuanga majuu.
Bado ako huko.
Hajarudi? I don't know.
Bado.
But he's still in London.
So akaenda ile time alikuanga US anaenda kupatana na Wasapere. Why is it Riggy G akienda huko kupatana na Wasapere ni tribal, lakini ile time nani alikuanga huko haikuwa tribal?
It's because he's on the spotlight.
So unaona, wewe umesema kwa tribal. Umekuja ukaleta hiyo nini ukasema nikisema hivyo nitakuwa tribal. But whenever una mention, nikikuja ni mention for instance naitwa Njoki. So mindset yako ishapiga kwa akili, mimi ni si ndio, mimi ni Msapiri.
Okay, Mkikuyu.
But nikikuja niseme naitwa Mnangagwa, ai, utashangaa hii jina wazazi walikaa chini wakakosa kitu kingine kukuita. Nikikuja niweke sasa ya kizungu, tuko at balanced.
Yeah.
Unaona? So like tribal, mimi nitasema like we carry it everywhere.
That's why I don't use my surname.
So unaona? Sasa na mimi that's why I use my surname. That's why I use.
Ukiongelea surname.
Kwanza unasikianga huyu?
Acha tuna
Lois Jones. Sasa huyu jua huyu jamani ni
Sinafaa hivyo.
Jones is my father.
Oh, si husband.
No, he's my father.
He.
Maybe ni Khaligraph Jones.
Khaligraph Jones.
Jua.
Yeah, you know, the Jones on the beats.
Pa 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 Jones.
Papa John.
Yeah, you know.
Ama maybe wana relate.
Siringi, Siringi. We are nini?
Maybe wana relate.
Sitaongea sana, sitaki kudisclose sana.
Unajua nini?
But from the name, you know.
Unajua,
Usifuatilie.
Yeah.
acha, unajua tuko na namba ya Kale, hebu tumpigie tusikie kama anakujua.
Utasikia tu.
Mi ni distant, hanijui sahi.
Oh, wewe ni sister ya cousin.
As unaona ile inakuanga, ile shosho ya kazini yake,
Ile uko ya kutafuta.
Wewe ni brother ya sister yangu.
ule nini,
Na
Okay.
yeah, shosho yake.
mama huyu na mama yake wako chama moja.
Tunaona.
Mamake na brother yake walikuwa kama friends. Hiyo ndio ni sawa.
Yeah. Walikuwa classmates hata. Unaona?
Oh, nilikuwa na joke hapo lakini ita sound personal, so acha tuniachane nayo.
I know. Iachie tu hapo.
Sitaki hapa nikasirikiwe seti mtu mzima. Haya.
Hatuwezi kasirikiana.
Nani mwingine ako na kitu inafanya nini? It's been popping.
The Prince of, wacha nisi pronounce vibaya.
Yule mwenye alikuwa kwa coma.
Yeah, he was in a coma for 20 years.
Google.
Eh?
Yeah. Alikuwa anaitwa the Sleeping Prince.
Wait a minute, 20 years?
Sasa amelala salama.
20.
Kwani alikuwa amelala?
He got in an accident akiwa the age of 15 years.
Amekufa na 35?
Yeah.
Okay, alikufa na hiyo 15.
No, he was not dead. He was not even brain dead.
Coma.
Yeah, he was just in a coma.
Hey.
How long? 20?
20 good years. Yeah, akona jina ingine refu. Yo.
Oh, yo, 20 years, that's
Yo. Alipata ka accident in London 2005. 2005 at the age of 15.
A silent of moment.
Ati
A moment of silence.
acha tuende na hiyo yake.
Mimi unajua sasa sijui mbona mimi ni zangu nasema nyinyi mnanifanya nini?
A silent of moment, acha tuende tu na hiyo yake.
Yeah, a silent of moment.
Tunasikiza.
Because 20 years, unajua 20 years.
Tunasikia story.
Unajua 20 years ni miaka ngapi nyinyi? It's huge walai.
Ako na jina ingine refu, najaribu kuipronounce.
Era nakupronounce.
Anaitwa Prince Al Walid bin Khaled bin Tala bin Talal.
Ni Msudi?
No, he's from Saudi.
Saudi ama
Oh.
The Prince of Saudi, yeah.
Na amekuwa 20 years muungwana.
hiyo umelala tu.
But one interesting thing is that his father did not give up on him.
So
From the age of 15.
hata tuulize tulikuwa tunaulizwa shule. Moral lesson hapo ni gani?
Do not give up.
As a Christian.
With your what? With your child ama nini?
Don't give up on anything.
Ah, we bana.
Juu ingekuwa in most cases mtu akigonjeka, you tend to say huyu
Okay.
Na
ashamonchoka hivyo, si ndio? Hata ukisikia mtu alikuwa in a coma for 2 days.
Wale watu wananipigia set.
But unajua sasa hiyo wakisema ati mtu ako na coma watu hushtuka.
E, ukweli inakuanga a matter of between life and death.
But sasa hii 20 years. 20 years ni mob.
Kuna kitu nimeona hapa. Lakini juu hawajalipia pro ama advert sitaisema. Lakini nasema ti sijui ti hii baridi nadhani kila mtu ako na
Akona
Mtu wake.
simu XXX. Sasa simu najua ni gani huwa iko na joto.
Nilijua Rushi lazima atafika kwa hizo mastori.
Story gani tena? Hapana, si
Ni comment amesoma.
Ndio hizo zenye nakuja nazo.
unajua mmenikubali.
Mwingine alisema hii mwezi imekuwa fridge sasa. Ni ukweli kuna baridi.
Kabisa.
Kuna staff mkurugenzi alisema ati watu wanajiteka kama shawarma. Unaona shawarma inakunjanga.
Unajira itabidi
Unajirap.
Ile hiyo unalala hivi.
itabidi itabidi.
Ati hapa sasa uko hapa katikati.
Na watu wanunue jiko sasa.
Jiko unaweza kufa juu ya carbon dioxide.
Huwezi kufa.
Ama ni monoxide.
Carbon
Huwezi kufa.
Ni monoxide, ni CO, yes, CO.
monoxide. Kitu kaa hiyo.
Huwezi kufa.
Ha.
Jiko.
Umeishi kupikiwa na jiko ulikufa?
Mi sijaiji kupikwa na jiko. Wewe ulikuwa kwetu.
Ah, wow.
Hatujapika na
Wow.
Wewe ulikuwa kwetu. Yo, I'm privileged. I'm privileged.
Hey, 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 hey. I'm sorry.
Unless sasa upate jiko.
I'm sorry.
Yo.
I'm sorry.
I'm privileged, my dear.
I'm sorry.
Mimi hapana.
Hata unajua makaa ni nini?
Makaa.
Eh.
Makaa, makaa.
Oh, umesikia leo?
Makamu wa rais hapa.
No.
Makaa. Ah, mimi sijui, unajua kuna vitu zingine. Msikuwa mnajaji mtu, kuna vitu tu hatujuangi.
For those who understand me, yeah.
Umelelewa na jiko?
Nimelelewa na wazazi.
Na si unataka mimi nikuwe nimelelewa na jiko?
Zi, unaniuliza kama nimelelewa na jiko, si nimelelewa na wazazi.
Ah.
Yeah.
Okay. Karibu niulize swali lakini juu itae acha ninyamaze nayo.
Kwani githeri alikuwa anapikia wapi?
Nashangaa. Oh, do you know nini?
I don't take githeri, mimi si kuku.
By then niko na swali. Mwenye anajua githeri in English, me no. Nani anajua githeri in English?
Mixture.
Mixture.
No, ai nilikuwa tunajua. Mcomment hapo githeri in English.
Mimi najua na Kiswahili inaitwa pure.
Yeah, najua na Kiswahili inaitwa pure. Na English?
Ah, mimi niko na zawadi mwenye atajua ugali.
Ugali na English. Ugali na English. It sounds familiar.
ugalai.
Lakini acha nisijaibisha.
Ati ugalai.
Ugala, watu huko mko manini?
Acha nisijaibisha kwa set.
Ah,
Mwenye anajua nini?
Ni gani?
niko na zawadi ningekupatia.
Ngapi?
Si ni zawadi, si hata nikikuja nikupatia one bob.
Hebu mimi niambie githeri ni nini kwa kizungu?
Inaitwa succotash.
Ajui, acha yeye.
Ha?
Succotash.
It's called unajua mimi nisome international, right?
Alifanya research.
Yeah.
Ime include avocado ndani?
Just succotash, yeah. Inaitwa hivyo.
Iko na avocado.
Sasa ukitaka kuweka avocado, I don't know ikiwekwa avocado itaitwa nini?
Hebu nipe spelling, nipe spelling.
Hebu angalia spelling.
Angalia nini?
Nini? Yangu inanga autocorrect, yangu inanga autocorrect.
Najua una data. Minus I'm correct. Yeah.
Ati inaitwa?
Succotash.
Okay.
Sako tash.
Succotash. But yeah, succotash.
Sabotage. Hiyo pronunciation that.
Unaona hiyo? Hiyo Lois anakula nayo hii mwezi yote mpaka shule.
See, unajua nimejua for how long, but I've kept quiet with it. Yeah, lakini imenitoka, nimesema
Ha,
Sasa
cancel.
we.
imekutoka.
Imenitoka, sasa sitakuwa naitumia.
Sina nakwambia ilikuwa inamuuma.
Zi, iko inaniuma.
Alikuwa anakaa chini, si unasikia?
Nilikuwa na shine nayo, nilikuwa na shine
Tena amekuja
Sasa ameshine nayo.
nayo. Yes, nimeshine even much brighter.
Ndio alete jiko, githeri.
Makamu.
Alikuwa amegokea kutoka home.
alikuwa amefly kuuliza.
Nilikuwa, yeah, I know, I have to strategize.
Alikuwa anajua nikikuja set leo lazima huku umeandika script.
Lazima ni strategize. Zi, lakini nini?
Siku hizi ni sawa.
Ni kustrategize, inaitwa
Lakini sawa tu.
Aha.
smart planning.
Nini nyingine?
Imekosea?
Amefanya
Si
Uko sawa.
research.
ni smart planning. Yes.
Wewe ni sawa.
Mnagangwa tupeleke na nini?
Pasai.
Aya, mmeona historia nani?
Yaani ada
No nini? Unaona kinini?
No nini?
No nini?
No nini?
Huwa jina nini nani? Do you know no nini?
Unamjua no nini?
No.
Ah, ni Gen Z. Ah, ni Gen Z man.
Kwani wewe ni millennial?
Unamjua?
mnafuatilia hizi azi.
Ebu wape introduction. Unajua no nini ni nani?
No, no, but I've heard the name somewhere.
Hujui no nini?
Walikuwa naimba na Jua Kali.
Punit. Kuna Punit, Jua Kali, Nameless.
Na kina ilikuwa inaitwa,
Mwenye alimba It's Okay ni Furahi Day.
walikuwa na record inaitwa Calif Records.
Calif Records.
Yeah.
Okay, let me go
Sikia.
Enda deep.
niwapeleke back. Acha niwapeleke back. So
Na mnafuatilia story
Kwani how old are you?
in our days, no, in our days kulikuwanga so
different.
Yeah, in your days.
unasikia sahii sijui kuna Godi Tena, hizo ndizo zile ngoma wanapigana Godi Tena, sijui anaitwa nani Trevor whatever, sijui
Akina Tipsy G.
Yeah.
Tipsy G au sasa hiyo ndio like anarusha hii anarusha hii akina Father Mo Saru anarusha hii anarusha. So now then hiyo ilikuwanga wanasainiwa. So kulikuwanga na moja ilikuwa inaitwa Calif Records.
Calif Records. Kulikuwa Calif na kulikuwa mbili na Ogopa DJs.
Ogopa DJ.
Yeah, najua Ogopa DJs a song.
Unajua nani kutoka Ogopa?
I know a song
Nani?
Gani?
from it. Tumekuja chokoza. Ama si iko
Maria na Avril.
Walikuwanga signed something 206, I don't know, I'm not sure.
but Ogopa bado kuna hii ngoma fulani ya Ogopa DJs, yeah.
Sasa ya Isa ya Jaguar.
Kina Nyasha walikuwanga huko.
Naimbango aje? Inakuja lakini naenda.
Jua ujui?
No, naijua. It's in my mind but it's not coming out from my mouth. You have ever been in that situation?
No, I've never.
Okay, I'm in that situation. Like, nikikumbuka nitawaambia.
Yeah, so kulikuwanga na Ogopa DJs na Calif Records. Sasa hiyo ndio ilikuwa na hit hit. Kulikuwa na ile sijui I am unbwogable. Ah, tutapiga set ya hizo
Hiyo ngoma.
So
nini.
Hizo song za
sijui kuna
Unaona?
kitambo.
venye alikuwa amerudi, ati
Nyinyi ni watoto.
Ni old school.
anarudi aanze kurap.
I
Anaitwa nani?
No nini.
guess no nini.
So amepata ile backlash, wase wanamdiss, wamwambia siku zake ziliisha.
No nini?
Achane na maboi sahii, mavijana waanze sasa.
For me I think kama nani ame maintain, kama Mejja ame maintain.
Ameja unajua zake, Meja anaongelea kitu unaona.
But Mejja he's flowing. Yeah, na kitu unaona.
Si Dani bado pia si walikuwa naimba na akina Jua Kali.
Yeah.
Hapo ungeleta hii topic. Unajua sasa last time nilikuwa kijua Kali. Sasa inaitwanga aje? Nilikuwa nataka kusema walikuwa naimba na akina Jua. So si bado Jua bado pia sasa bado ako relevant kwa society.
Hadi ametoa ngoma ingine na Nameless juzi na Wyre.
Mbona nani siku angalia Wyre anaendanga alafu anarudi.
Na anarudi.
Angalia Nyash anaenda after 2 years anakuja anaendelea inakuwa hit. Anaenda anarudi hivyo. Mbona yeye siku like maybe kama akona. Sasa shida ni maybe ile choice anafanya.
Maybe people want him. Kuna ngoma ametoa?
Like ni kama alikuwa na record.
So maybe he should do it, no? Watu wampe nini?
Si yake usikize sahi hadi kama unaweza isikia.
Walai. Ni kudeadly.
Like ni kama alikuwa kwa studio na record, but the way anaimba ni kama ashachapa, like naweza isema hivyo.
Siongei.
Ai, talent kuna kuchapa kweli.
Yeah.
If you don't work on your talent, yo.
Yeye ni kama alienda majuu akatulia, akarelax.
Sasa majua bana tunakula na silver spoon.
Kuna wengine wanakula na hiyo yenye ulisema ni nini?
Steel spoon.
Steel spoon.
Yeah.
Unajua sasa kila nyumba mingi hazinanga silver spoon. Anyway, mimi for me I guess anaweza maintain relevant. Mimi naweza sema hiyo.
But sasa ni ile like wase wanataka tu apumzike, atulie.
But maybe okay, I don't know.
Saa atulie, mbona atulie na mwenyewe bado anajisikia kuimba.
Kuna ile nene ati kuna ngoma fulani.
Like ile vibe yenye alikuwa nayo na sahii ni
Lakini kitambo tu,
It's not
different.
lakini kitambo maze, kitambo that guy was huge.
a rhyme. Me, I don't know him, so I'll not talk too much.
Kitambo. You don't know him.
But ntam nini, ntam.
Unajua wasanii wangapi wa kutoka 2 208 kurudi huko.
Hata anaweza fika 10 kweli.
Najua Maina.
Maina mgani huyo?
Si Maina.
Alikuwa anaimba aje?
Yoyo. Si ndo? Yeah.
Unajua ule alienda kusainiwa. Alienda kusaini.
But I don't know their names.
Nasikia nakwambia story ya Maina. Alienda kusainiwa.
Maina mgani?
So kulikuwa na mtu anaitwa Maina.
Nasema huyo Maina unasema.
Eh.
Sio mimi namjua.
Oh. Hadi unamjua?
Mimi simjui.
Oh, mi namjua.
Si hatujui Maina, unajua tu, unajua
Hata mimi nashangaa mimi
Oh.
Meja.
kuna Isa.
Hata shaisikia msanii anaitwa Maina kweli?
Avril.
Hakuna. Sasa unasikia jina ni weird.
Avril ako.
JB Maina.
Sijasikia.
JB.
Maina.
JB nani?
Ah, sio alikuwa imba nyimbo za nini za Kisape.
Sasa huyo ndio unamjua huyo.
Mwanake gukwira.
Huyo, walai.
Alikuwa anaitwa JB Maina.
Hiyo ngoma yake ina trend
Huyo ndio namjua.
Unajua kuna Avril, kina
mpaka wa leo. It's a hit song.
Maria, Mustafa, K-Rap, Pilipili,
Maria, kina K-Rap. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Shamara.
Nawajua.
Walikuwanga wengi, Big Pin,
Big Pin,
Aki ngoma inaniimba kwa kichwa mpaka niweze kukumbuka ndo initoke.
akina Nameless.
Itakuja.
Nameless, Jua Kali, Kleptomaniacs.
Wale majamaa wamesema tumekuja, tumetoka Kleptomaniacs.
Atiki?
Oh, hey, wase.
Kleptomania za.
Wase
Wakina Nyashinski ilikuwa group.
tutakuja siku moja tupige hizo nini oldies vizuri, wala nakwambia it's massive.
Tupige KTBT.
No.
Wala wewe baba yenu wewe umekuja.
Lakini old songs ndo zinabamba kuliko hizi sasa.
Ni sawa.
Sasa nyinyi ni I guess nikiingia set kwanza kama venye mnabao kwa kotu.
Zinakuanga na vibe, I'll not lie. Nani?
I'm old man.
Eh.
Kama wewe hujui no nini.
Me, I don't know him. Sorry to offend for those who know him,
You have a long way to go.
Born 2010.
but I don't know him.
Si amefika 18.
Ati born 2010.
Ah, by the way amefika 18.
Amefika 18.
Makosa ni yangu.
Msee, niko above 18.
Na
Nimesema I'm of age, nitachukua kura, imaanishi nimefikisha
Amefika 18.
amesema finally.
18.
Yaani hii ndio itakuwa general election yake ya kwanza kuvote.
Actually, yeah.
Yeah, it's the first, yeah.
Sasa unaona bado tu ni under Yeah, last year nilivote.
Wewe kwani umevote mara ngapi? Mara moja.
Oh, si last year, last elections.
Si at least.
28. 28 tukitoka na huku Eldoret tulipatikana, tulikuwa
Kwani ulikuwa na miaka ngapi?
Ilikuwa 207.
Mi 207 nilikuwa na miaka
acha.
3.
Moja.
4 ama 3.
Kimoja.
So unaona
T4.
4 ama 3, eh.
3 ama 4.
Hey. I guess sasa, I guess kama kuna millennium anataka kazi, au ni millennium.
Me, I don't know what was happening.
Millennium anataka kazi, hawa tutatoa because sasa au relate tukipiga jokes za
Z, sasa si ndio tuko, si ndio tunasema Gen Z.
Unaweza relate?
Hawa relate. So washangaa.
Hata nyota ndogo.
Eh, nisikia leo ya
Nyota
Huyu nyota anajua ni ile ya mapenzi.
Na ile ya Ezekiel.
Na ile ya Ezekiel, hakuna kitu kingine ina make sense.
hapo, hapana.
But we are trying, we are
Hapana, hapana.
Aya, niliona, acha niguzie hii ya politics.
trying.
Niliona
A politician sasa.
hey, si mnajua naongea nani? Mimi ni noma si noma. Sasa kuna mahali kuna wewe cheka.
Yes.
Unajua mimi unajua ikikuwa serious. Kuna mahali alikuwa ameenda somewhere.
Nimecheka tu.
And sasa watu kukusanyika ile sijui wamama, youth, disability, people with living with disability, sijui ABCD.
Wanaitwa disabled.
Okay, or able differently. Sasa hivyo walikuwa like kuna mkutano. There is this guy anasema alikuwa like wamejikusanyia hiyo kikosi yao, like the group they have about the disability thing, wako around kama watu kama kifao. Sawa? Lakini wameenda huko wamepewa 2000. Na yeah.
Each, ngoja.
Ilikuwa empowerment.
2000 each ama 2000 for 20 people.
Each junior ulikuwa na gawa.
2000 for 20 people.
2000.
We group leader chukua hiyo ugawie watu wako.
No, they ona walikuwa 31.
Walikuwa 31.
31.
Alafu umepatiwa 2K.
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 Sasa wana
2K.
Yeah.
2K hata siwezi kula nishibe.
2K.
Eh?
Eh.
hadi haiwezi
My sister, kwani uko na tumbo na tank?
2K siwezi kula nishibe. Wewe msichana mrembo fundi appetite.
2K wanagawanya watu wangapi?
31.
31.
31.
Sasa
So unfair lakini.
Piga hiyo hesabu.
Hiyo hata ni
31 divided by
wanagawanya how much how much?
kukosanisha huyo group leader.
31 2K divided by,
Ati? Mimi kama ni mimi
Sasa 2K
31.
ningetoroka.
nikikupatia 2K ugawanisha watu 30.
ni kama 64 ama ni 60 what?
Acha bwana niangalie calculator yangu nilikuwa nasema aje.
He, wacha tuone guys.
Wazi
Ni how much?
2K.
uone venye majamaa wanatubeba nini yao, hii kitu ya kukalia.
10 divide by
Eh.
31.
31. 64.5.
64.
No,
Unaona?
64.
60, 65. Sa 60 surely.
Na saa hizo mtu ametoka huko Shamakhokho.
Yeah?
Mmekuja nyinyi wote mmekuja kupatana sijui wapi, sijui ilikuwa Butere ama whatever. Imagine, so umetumia ile fare umetumia is even more.
Than that 64 bob.
I think we should pull up our socks even as Kenyans. Tusiwategemee.
Ah, pia make sure mtu mwenye unamchagua na Sasa kiongozi wake.
Mshasema jibu.
64.
Anataka kusema na point. Nakwambia huyu.
Damn.
Usiseme point, achana point.
No, sikuwa niseme point.
Unajua ita sound kama ni mita.
64 bob.
Yeah.
Ndo kila mtu alikuwa apewe. For attending a meeting.
Sasa unajua kama venye kuna kwanga na hizi Exactly the word empowerment.
Ilikuwa ni kitu kama empowerment.
It was an empowerment. Ukuje uko na kabiashara tukupatie ganji uende uanzishe.
64 inaanzisha.
64 baba mimi.
Sasa 64 utafanya nini?
64 haitoshi pesa ya smocha.
Kama mkubwa wake alianza na kuku moja.
Hata maybe
Kuku moja ni how much?
Kumoja sahi.
Si alianza na kuku moja.
Ikiwa kifaranga ama akiwa kifaranga ni 100.
Kakua kakifaranga. I guess hata ni 100. Ni 100 nini ya chick ya one day.
Yeah, one day old chick.
So 64.
Sasa labda mtu aanze kuuza tropical.
64. Maybe sweets.
Na maybe huko
Sasa ngoja
Inakuanga 30 bob.
na huko ni mashambani
tropical.
haitoshi ya 60.
lakini watu wanabebanga ufala. Unajua mimi kuna madamu alikuwa analia
Ati 60 bob.
So sad.
hapo ati yo sijui nitafanya nini na hii.
Alikuwa analia sasa atafanya aje?
The question was at the first place mbona ulienda?
Na mbona ulichukua?
Na mbona ulichukua?
Because watu wengi wanakuwa na mentality when a prominent person aende mahali lazima achie kitu kubwa.
Ama wakati enda kuchukua alianza 1 kamwekea 2 kabaki hapo.
Lakini hakuna kitu na kubeba ufala kama 60.
64 bob.
64.
Guys.
Umetoka maybe umetoka mbali alafu umekuja.
Actually ulikuwa umetoka mbali.
Hata maybe fare hata itoshi hiyo 60 bob.
Hata fare yenyewe haitoshi.
Hata smocha.
Juu hiyo 4 bob, 4 bob, sahii bob inafanyanga kazi unless kwa
Hata smocha.
Haifanyi.
Hata smocha.
supermarket, hata saa zingine unapewangu unashangaa ni ya nini.
Sasa hiyo si ni 60 pekee basi.
64 si ndio unaweka hiyo bobs unakaa kwa kale katini.
Yeah, donation.
Kale so yeah.
Yeah. Sasa ukiwa na bob utafanya nini nayo?
Yaani mnadoni. Hata tuseme ni serikali mliochagua.
Bottom up.
Mi sikuchaguana.
Ile na mtu ameandika buttocks up.
Sasa unajua wakikuja kuomba kura
Hey.
Unajua ni kwa nini?
kuchukua huwezi kuna plan.
Because ni kama wanatuambia touch your toes. Because sasa 64 bob ni kufanyia nini?
It's so rude. That's rudeness.
Very rude.
Hata hivi angewacha bila kitu wasemange hatukupa juu 64.
Acha next time.
Sasa 60 amepokea nini?
Ne, ay, ay, ay.
Angekuja aseme mnajua serikali venye imefanya.
Me let me be prideful but singechukua hiyo pesa. Acha nikuwe nayo na maringo. Singechukua hiyo pesa.
Hata si maringo hapo.
And the
64.
Si maringo.
funny thing is unaona venye sahii watu are so eager and so mad about it.
Hey.
Kuna mse 2027 ikifika, actually next year, because I guess maybe elections zitaanza nini, campaigns zitaanza next year.
Kampeni zishaanza.
So utasikia kuna jangili tu itaenda ipewe kanji ianze kutusaliti.
Ishaanza actually.
Wewe tusaliti tusikupate. Because I don't think sasa hivi we don't
Kusalimia tu.
Nitakuwa on the watch. My first election alafu
kuna mtu alisema ati IEBC
Alafu ni uko umepewa hizo do.
Azi, I don't take
Utafanya.
ni wa kununuliwa. Unaona kwanza wenye wana elect siku ya kwanza because they
sitachukuangi pesa ya campaign.
Siku ya kwanza.
Wananunuliwa
have never make a decision
Wako
No, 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 no.
on wajui ni
confused. Wajui ni wapi.
Mimi I don't take money from campaigns.
nani. Hawajai make a decision ya nini.
Mi naogopanga pesa ya campaign sana.
Aje unaogopa
Na hivyo
Ushaikula?
nini?
hiyo sijai kula pesa ya campaign.
Na unaogopa aje?
Hivyo tu because I've had some tragic sitaki kusema jina.
Kuna mtu unajua kuna mtu amenunua gari na pesa za kampeni wewe.
Some tragic things. Hakuna shida cha nunue but mi sichukuangi pesa. Hata hizi t-shirt zenye watu wanapeangwa
Mimi zikikuja nitachukua.
Na si nakuja unakula, hata si wewe
ati leso, I don't
hizo
useme.
accept.
matisha.
I just don't like.
Na t-shirt za
Lakini watu wanabebanga
Hata sijaipiga
kampeni na siwezi vaa.
ufala.
kampeni.
Last year campaigns kuna madam alikuwa anakuja na cabbage. Mnapanga laini anawaambia mkinichagua mkinichagua then chukua cabbage.
Anawapea cabbage.
Sasa hiyo kabeji mtafanyia
Cabbage hata si ni mzuri utakula.
Siku ngapi?
Siwache ukule hiyo siku usikie na kama kuna mtu wako ana chakula, alisaidia mtu kama hakuwa na chakula.
Unajua cabbage, unajua ukuwa kama manzi, cabbage si kitu ya kukula kila siku.
Kwa nini?
Wow. Huyu tunaishi na nani set? Huyu unatandikanga kila siku. So, yeah, nini si cabbage kitu nitakufunza hiyo kitu.
Sijaongea. Aziz.
It's all about
Cha kwanza nicheke.
so ni all about your sexuality.
Mi acha tu unasema cabbage.
Yeah, cabbage na waru.
Mi I prefer cabbage kuliko hata sukuma.
My dear, let me tell you, inakufunza.
Eh.
I will nitakupeleka class moja.
Mi na kusema ukweli, mi lakini usinipikie cabbage mbaya. Napenda
Sasa mbaya ni gani na mzuri ni
So
crunch, kuna overcooked cabbage.
gani?
Siwezi kula overcooked cabbage.
sasa unajua sasa nini ya leo?
Lakini kwa coleslaw, unajua coleslaw?
Sio ni tu.
Wow, I'm still a lawyer.
Na si umesema tena una lawyer ama US.
I'm still a lawyer because I do coleslaw. If you get it, you get it.
Oh, okay.
If you don't, yeah.
Unaona umekaa na mimi siku hizi dark jokes zina osmosis.
Z, Z, Z.
Osmosis. Kila mtu anajua kwa zetu ulikuwa doanzi.
Ah, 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 ah.
Umekaa na mimi
Mna agree? Ah, Z. Hey.
si alikuwa doanzi si.
Alianza akiwa Dwanzi.
Z.
Hebu enda
Z.
sasa hivyo sivyo, mtu ndo anaanzanga polepole
uangalie.
Kameramani, nilikuwa dwanzi.
akipanda.
Yeah, ashasema no.
Hakuna the whole team, hakuna mtu ananisupportingi.
Z. Z, the whole team nini? The whole team nini?
Aya.
Hakuna.
Acha tukiwrap it up. Acha leo napiga meme because umesema mtu achukue simu. Uko na meme mfani?
Meme.
Eh.
Mimi niko nayo.
Acha niangalie.
Hebu angalieni tu wrap it up iko juu. Sasa tunatumia simu.
Acha tu nicheke juu.
Unacheka na una meme akili yako walai.
Z, unajua hii karibu ifanye nifukuzwe class jana.
Jua mwenyewe ni meme.
Z, nilikuwa nacheka venye niliona.
Hebu sema.
Niseme.
Eh, si unasema tunasoma meme kadhaa hapa.
Hii hata inaja tu nisome, acha tu niseme. Najua mtu anakaa si funny lakini ni funny kwangu. You know, the aura is different.
Kunalingana na intelligent.
Hakuna intelligence. Hakuna hii kama utacheka hata yeye ni nini.
Ni mimi.
Kama itakuhit. Kwanza anzeni na zenyu.
Ah, wewe tafuta, sisi tunatafuta.
Sema tu. Sisi tunatafuta.
Bado tunatafuta.
Mnatafuta.
Hata wenye wako huko backstage bana mkifanya nini?
Kuna hizi memes zimekuwa zikitrend sana za Foreman. Sijui kama mmeziona.
Aha, foreman wako amefanya nini?
Mmeziona? Hmm? Hata jana nilipost kidogo tu.
Ah, sasa zangu hazi make sense. Yaani ile time nazihitaji.
Nimetoa avocado hapa kwa site tukiwa lunch. Foreman akaniambia nisiingie kesho juu nimekuja sherehe. Sasa avocado surely kwa site. Sifai kuenda na avocado kwa site juu nakula githeri.
Nilisema tu it is not funny.
It is for me because me I laughed yesterday because I was almost even nilikuwa karibu kufukuzwa mahali nilikuwa.
Ah.
Chanta.
Unaambia msichana unampenda anacheka. Wasichana wanakuanga wajinga.
Sana. Sana. Kwanza kuna
Like, kwa nini mnatuambia hivyo?
ingine ati boy amesema ati dema anakuja kwako, alafu mmekuja mlikuwa mmepanga mpaka akitoka kejani mnakuja kukulana. Then mkishakula chakula anakwambia ananyesha. Mimi nataka kuswim bana. Ogelea.
Ay, utaogelea jamani.
Nani ako na ingine? Mimi hii ni the only thing nakumbuka kwa chemistry ni tueni sweta. Ni you know.
Hiyo ndo anakumbuka.
Yeah. Because sasa si mnaona vitu huku chemistry zilikuwa zina kemia.
Ha?
Haya guys, thank you for today.
He?
Nisifungie mtu.
He?
Achana Maina, si nilikwambia.
He? He?
So guys, thank you for the subscribers. Thank you very much. Angie, to wrap it up, ambia watu kitu. Unajua hawajakuzoea. Mimi wamenizoea, naweza shinda hapo wakiniambia waniambia hata nabo.
Nabo.
Wanaweza niambia hivyo.
Okay. Mimi nilisema naitwa Ray Angie. Thanks for having me. Ile ilikuwa nimeenjoy. It was nice.
It's a pleasure.
Pleasure pia.
Thank you.
Yeah, so tuendelee ku subscribe, like it, share. Yeah, pia mtu support na msupport.
Bana msupport kijana hapa asirundi shamahoho.
Msupport huyu kijana anataka anunue Audi akiwa 30.
Shamahoho ni mahali.
Unasema unataka kununua gari ukiwa 30?
30.
Ama 30?
Nimesema nisifike 35 nayo.
Ah, isha kuhit.
Ati Shamahoho si, ati Shamahoho si ni ati Shamahoho ni mahali.
Wamsupport.
Ni mahali.
Kai, unaonanga kama nimetoka Shamahoho kai.
Ni place.
Ukweli.
Unaonanga na joking na Shamahoho kama ni mchezo.
Mimi nadhani ni nini, ni kitu tu like.
Unaonanga ni jina nimejitengenezea. Aki imagine ni mahali. Unaonanga na nini?
Ni place na watu wanaishi huko.
Shamahoho iko wapi?
Western.
Shamaha.
Iko Westlands ama Western?
Western. Siko Western.
Kwa Western na huko unapandanga Mbukinya. Unajua Mbukinya?
Ama Eldoret.
Anyway.
Mbukinya ni nini?
Haya, kuna hii nimetumiwa. Ati you are playing truth or dare with your family and they dare you to get a job. Get a life bana. Mnacheza tu na familia alafu anakuambia bro utafute kazi.
Ati I dare you to get a job.
Anyway, Fatma,
Hey. Hey.
Okay.
tuambie kiru.
Tukimaliza maliza msisahau ku subscribe, share, like and comment. Okay?
Yeah.
Sasa unajua nisipokupatia chance ni mimi nitasulubishwa, hata nitaambiwa nisikuje next time.
Oh. Thank you for your time. Thank you for your support, guys. For the subscriptions, for the likes, for the comments. Comment bado ziendelee kuja nyingi nyingi. Tumekuwa tukiangalia comments and we are trying to go as far as you guys want. Yeah, tumejaribu.
Yeah, so
And thank you for the tips.
yeah, mazee.
Hata sijui niseme tu thanks.
Naona kuna mtu anaingia DM anakuambia Rich ongezeni, fanyeni hii.
Yeah.
Thank you guys, thank you guys. And mlisema guest wakuje.
Sasa mnaniambia guest akuja na unaverify kwa guest. Sasa unaniambia nikuje na guest na mimi maybe nimejaa tu na
Guest, yeah, tunawaleta.
phone book yote, phone book yangu yote.
But you can mnaweza tuambia mwenye mnataka tulete show next.
Unaniambia nilete mzazi na phone book yangu yote ni familia. Sasa anyway guys, thank you. Mnajua sasa venye tunakafanyanga nisirudisha mahoho bana. Eh? Huu ametoka, umesema ulitoka wapi?
Dubai.
Unaona? Ametoka Dubai all the way.
Sirudi Dubai.
Kopi kamera yake ni ile. All the way tukufanya nini?
Si Dubois.
Kushoot. Mimi ndio maana sijataka ku overthink.
Kuna Dubois na Dubai.
Eh?
Lakini nimetoka Mombasa, si Dubai.
Ah, wewe na unaharibu. Huyo director usiweke hiyo. Anyway guys, thank you guys.
Habibi, come to Dubai jamani.
It's a wrap. Real Life Unfiltered. It's a wrap. Thank you, thank you.